Mtoto wako na mgeni, hata kama ni babake mdogo. Visa vingi vimekuja, mababa wadogo na wanani wameharibu watoto. Kaka aweza kumharibu mtoto wake, ndugu yake. Tumezungumza huku nyuma, tumesema gender violence inaanza na baba na mama, kaka kwa kaka, dada kwa dada, dada na kaka, kwa sababu tumeumbwa na tabia tofauti tofauti. Vidole hivi katika mkono wako haviko sawa. Watoto umewazaa wewe mwenyewe, wapa malezi sawa sawa, mbona wakinyanyuka kila mtoto ana tabia yake? Kulalisha watoto sehemu moja ama kitanda kimoja ni kosa kubwa sana. Tutakuja kulia. Tunasema ukimharibu mtoto wa kike tangu mbele, ule mtoto ni wa kupata mimba, ataolewa, atazaa. Lakini athari ukimharibu mtoto wa kiume, ushaipotosha jamii na yule ushamuharibia life yake yote. Kitu gani wataingia hawa watoto? Wataingia katika depression. Usisikie mtu akisha kuharibikiwa anaingia katika hali ya nafsia, akajiona mimi mwanamume, mimi nimekuwa mwanamke, ama mwanamke akienda kwa hali nyingine, huathirika kisaikolojia. Na mtu akiathirika kisaikolojia, mwisho wake hucommit suicide, anaweza kujiua, kwa sababu yeye anajiona hana thamani katika jamii. Ndugu anamtenga nyumbani, unatengwa, jamii na kutenga. Nini chanzo? Chanzo itakuwa ni wewe mama na baba mumekosea katika malezi. Nyinyi ndiyo changamoto kubwa ya mtoto. Hapa tumesema ni malezi, si kuachana. Japokuwa huleleka mtoto upande mmoja inamwathiri kisaikolojia, lakini malezi ni lazima washirikiane baba na mama, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, lazima hawa watu wawili washirikiane katika kumlea mtoto ili apate maadili mema, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iya wa ummiru ra'i wa imra'atu ra'i inda baiti zawjiha wa khadimu ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iya. Kila mtu ni mchungaji na kila mtu ataulizwa kile alichokichunga. Mwanamke ataulizwa nyumba yake, watoto wake, baba ataulizwa mke wake, mwanamume ataulizwa mke wake. Usione leo wanaume wanaacha huria wanawake wakafanya wanavyotaka, na mamama nao huacha huria watoto wake. Mtu ati mama mtoto anamwambia mama nenda kwenye pati nini, mama na baba wamelala, mtoto arejea nyumbani saa 6 za usiku, atoka na marafiki. Wafaa kujua rafiki ya mtoto wako ni nani, mpaka kule kwao wanakokwenda wale ni watu wa aina gani ambao kwamba ni marafiki wa watoto wako. Tukaona hapa inachanga baba na mama, baba na mama ndio wanachanga. Qur'ani au Uislamu, kabla ya Uislamu ilikuwa watu wakiishi kama wanyama, hakuna sheria. Lakini leo dunia imestaarabika tangu ilipokuja dini, kwa sababu watu imekuja dini na mwongozo na ilmu, Mtume amefundisha. Lakini ujahilia ilipokuwa ni enzi ya ujahilia, ilikuwa mwanamke akiolewa katika nyumba ana haki wanaume wote wa nyumba ile kumpitia yule mwanamke, na lau atapata mimba anaulizwa ni mwanamume gani aliyokupitia sana mwezi huu, basi huyu ndo babake mtoto. Lakini tazama dini ilipokuja ya Mwenyezi Mungu na Mtume alipokuja kumjenga huyu mwanamke na kumpa hadhi huyu mwanamke na kumtengea sheria yake huyu mwanamke. Lakini Qur'ani yatuambia nini? Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, asema wa idha bushira ahadahum bil untha dhalla wajhuhu wasuddat muswadan wa huwa kadhim au yamsikuhun au yadusuhu fi turab. Qur'ani asema Mwenyezi Mungu, mtu akija akiambiwa tu mke wako amepata mtoto wa kike, Basi pale pale hubadilika uso wake, akawa na chuki na hasira, akaona fedheha, mimi nitatokaje mbele ya watu niambiwe mimi ni babake mtoto aliozaliwa. Akaona fedheha ya kumlea, nitamlea vipi? Qur'an inatuambia au yadusuhu fi turabi, au akazikwa mtoto akiwepo mzima, mtoto wa kike. Tumesahau mtoto wa kike ndiye mama. Aljannatu tahta alaqdami al-ummahati. Qur'ani ni Uislamu ndio ulikuja kumpa hadhi mwanamke. Mwanamke ni dada, mwanamke ni binti, mwanamke manake ndiye mwenye thamani. Na Mwenyezi Mungu alipopiga mfano mtu mzuri sana duniani alisema ni mwanamke, na alipopiga mfano mtu mbaya sana duniani alisema ni mwanamke. Inaonekana mwanamke ndiyo chombo muhimu katika jamii, na dunia inamlenga mwanamke, kwa sababu ajua mwanamke akifaulu dunia imefaulu, mwanamke akipotoka basi tumepotosha dunia. Kwa hivyo wametafuta Mayahudi, wametafuta kuharibu ulimwengu, wamekuja kumpata mwanamke mahali padogo, ambapo si padogo, lakini umeharibu mahali pengi kwenye simu. Hizo talaka alizozizungumza shekhe aliondoka, talaka nyingi zasababishwa na simu. Simu ndizo zinazosababisha talaka. Mwanamume aweza kuingia nyumbani, mwanamke achati tu. Mwanamume ataingia amebeba vitu, apokewe na dada wa kazi. Mwanamke ana habari yuko kwenye nini? Yuko kwenye simu. Mpaka avue nguo, mpaka afanye kila kitu, yeye hana habari. Kwa hivyo mwanamke ni kiungo muhimu sana katika jamii. Mwanamke ni mlezi mkubwa sana katika jamii. Mwanamke ndiye ambaye kwamba anatakikana kuandaliwa kama tulivyoeleza. Nini sasa suluhisho ya haya yote? Nikachelewa, lakini tunataka leo hapa tuzindue center ya Child Abuse Gender and Rehabilitation Center. Hii ni itakuwa ni kitengo chini ya Aisha Sururu Foundation, tuweze kuwalea hawa watoto ambao kwamba wanaathirika na hizi na madawa na jinsia na dhulma ya kijinsia. Itazinduliwa hapa leo, lakini baada ya shekhe kuongea vipi tutawahifadhi hawa watoto, na tutaanza na sisi hapa tulioko hapa, japokuwa mkusanyiko huu ulikuwa tumewalenga zaidi watoto. Tulipenda watoto waweko wengi na tumewaita watoto, lakini hatuelewi ni kitu gani kimetokezea hapa katikati ambacho kwamba hakikuweza kuwaleta watoto. Tungepata japo mtoto mmoja ambaye kwamba ameathirika kimadawa ama ameathirika kijinsia, tukaweza kuanza na huyo mtoto. Lakini hili ni jukumu letu wote ambao kwamba tuko hapa leo, tulikazie macho na tufanye juhudi na bidii, vipi tutamkomboa huyu mtoto katika hii hali ambayo kwamba watoto kila siku wanapotea, ambao kwamba ndio viongozi wetu wa kesho inshallah.